Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, mwalimu wa neno la Mungu, huku tulipo sisi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mm.
Tunamshukuru mwenye vyote ama Mungu.
Mm.
Kifupi ni kwamba basi ni amani amani tu huku tulipo, kama mbinguni, kama ambavyo asemavyo ndugu yetu Santiago, ama wengine wanakuambia Mwakilembe mambo ni zigili zigili, kwa maana kwamba mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, ya kwamba huko Ukraine watu hawapoi, na sio tu kwamba hawapoi, pia hawaboi, kwa kwamba bado mambo ni magumu.
Eh. Mm. Mm.
Wazungu wameamua kumeng'enywana, na sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha basi manyang'au waendelee kumalizana.
Sa ah.
Sasa Mwakilembe, sijajua wewe huko uliko, nasikia tu mengi mengi mengi, mimi huku nasikia mengi sana huko mliko nyie.
Ah. Eh.
Vijana wa Msoga wanajaribu kunitumia tumia kwamba bwana Mpoki huku Kariakoo, lakini sasa tutafanyaje Mwakilembe?
Eh.
Mimi sijawahi kuona duniani serikali imewasaidia wafanyabiashara. Tuendelee Mwakilembe.
Sawa bwana, kuna mtu mmoja alisema bwana, huku kwetu ni amani amani, nchi yetu ni amani, hatuamshwi na mabomu bali tunaamshwa na mkojo kwenda kukojoa usiku. Kwa hiyo sasa huko kwenu huko mliko huko tumeona spidi ya Wagner Group ni kama imepungua, kwa sababu spidi waliokuwa nayo mwanzo huko Bakhmut, ambapo wao wa Ukraine huo mji unaita Artemovsk. Sasa tumeona spidi ni kama imepungua. Sasa shida ni nini hasa? Maana Ukraine alikuwa imebakia kama kilomita 1 au 2 nafikiri. Sasa hivi amerudi tena, amechukua kilomita tena zingine, kwa ziko kama 4 tena. Ni nini kilichosababisha ile spidi iliyokuwepo ya Wagner waliokuwa wanapigana kama mashine, alafu sasa hivi inaonekana kama imepungua, na hii ni hatari kidogo kwa Urusi. Sasa shida hasa ni nini kwa mzee wetu Yevgeny Prigozhin?
Spidi ya nani imepungua Mwakilembe? Spidi ya nani imepungua?
Ya Wagner Group.
Hawana spidi tena, hali mbaya.
Ile ya kupigana kama mwanzo walivyokuwa wanapigana mpaka wanaitwa mizimu hii.
Mwakilembe, kwenye vita kama tulivyowaambia ndugu zetu wanaotufuatilia, sababu lengo letu kubwa sisi hapa ni kutoa taarifa na maarifa ili watu waepuke kuishi maisha ya michongo michongo kama tulivyoanza hapo mwanzo, kwa sababu huenda kuna baadhi ya watu wanafikiri tumeanza tu kwenye vita, lakini lengo kubwa la IBM Channel na MDM Channel na kundi letu lile la wababa wa kivita na historia ya dunia ni kutoa taarifa na maarifa ili watu wafahamu historia yao, kwa sababu mtu ambaye haifahamu historia yake ni rahisi sana kwa mtu huyo kufanya makosa ama kurudia makosa ama kutumika ama kutumikishwa pasipo yeye kujua ama kusaliti utamaduni wake.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Na baadhi ya wanazengo wanasema kwamba mkataa asili siku zote ana akili.
Mm.
Na pia Mwakilembe, ni kufahamisha kitu kimoja kwamba wale ni wanajeshi wako vitani.
Mhm.
Wanajeshi sio maroboti, ndugu yangu Mwakilembe, kama wengi wanavyodhani.
Yeah.
Wanajeshi sio maroboti, na ndio maana kuna kipindi siku moja nikasema kitendo cha Urusi kujiondoa katika upande wa mto Dnipro, watu wengi sana walikashifu na kuongea mengi katika ya kwao, wakidai ya kwamba Urusi ameisha, Urusi ameishiwa mbinu, Urusi si chochote huyu, Urusi kwanza atumia silaha za zamani, kwanza huyu anasaidiwa tu, kwanza mambo yakawa mengi, wakazungumza mambo mengi sana vijana hawa wa Msoga.
Mm. Mm. Eh.
Lakini sasa Mwakilembe, kuna kitu inaitwa regrouping, withdrawing and regrouping.
Mhm.
Na nani, siku moja Mwakilembe nilikwambia kwamba katika vita withdraw na kufanya regrouping sio dhambi, sio makosa, lakini kama unaona upande wako ambao upo hali ni ngumu, you just withdraw and regroup.
Yeah.
Na ndio maana Mwakilembe, kuna siku moja nilimsikia huyo huyo bwana mzee wetu mzee Prigozhin, mzee Prigozhin huyo ambao ndio kiongozi ambao ndio rais wa Wagner Group, kundi ambalo lipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi, lakini vita vya Urusi na Ukraine ni vita tofauti kidogo.
Eh.
Kwa sababu utakumbuka wale ndio wako walikuwepo Afrika huko, si Sudani, si Rwanda, si Burkina Faso, si Afrika ya Kati, si Mali, Venezuela, Syria, wokote huko wengi na walikuwepo.
Mm.
Lakini Mwakilembe, vita vya Urusi na Ukraine ni vita tofauti. Vile ni vita vya kimataifa. Vile ni vita vya kimataifa, ni vita vya dunia. Na ndio maana mimi nikawaambia watu, mnasubiri vita vya dunia viishe, vianze.
Mhm.
Ndio vimeshaanza hivyo.
Ah.
Kwa mtu yoyote ambaye amekaa sehemu anasubiri eti vita vya dunia ndio vya tatu vianze, anasubiri sio nini? Hivyo ndio vita vya dunia vimeshaanza, huku Urusi na Ukraine, kule Israeli na Palestina, huku Irani na yeye, kule China na Taiwani, kule Korea Kaskazini na Korea Kusini, kule si Venezuela, huku si wapi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa Mwakilembe anayesubiri vita vya tatu vya dunia aendelee kusubiri, lakini vita vimeshatokea, kwa sababu as long as this war of Ukraine and Russia continues, maana ni kwamba ni ndo matokeo makubwa na mabaya zaidi tunaendelea kuyaandika katika historia.
Mhm. Eh.
Mwakilembe, Operation Bakhmut ni moja ya operation ngumu sana.
Mhm.
Operation Bakhmut inafananishwa na operation one of the biggest battle in history ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945.
Eh.
Kuna mapambano ya the Battle of Stalingrad.
Mhm.
Ni Urusi huyo huyo, ni battle ambalo walikufa watu zaidi ya 600,000 kwa mwaka mmoja, kutoka mwaka 1942 mpaka mwaka 1943.
Eh.
Watu zaidi ya 600,000 hao waliuawa, 600,000, wengine ni majeruhi, wengine walipotea kusikojulikana.
Mhm.
Operation Bakhmut imefikia hiyo record, imevunja hiyo record ambayo ilikuwa imeshikiliwa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 78 kama sio 70.
Mhm.
Wakilenga Operation Bakhmut, ule mji ulikuwa umeandaliwa zamani sana kivita.
Eh.
Ni mji wa kimkakati, ni mji ambao ni mji muhimu sana. Kuna viwanda pale, kuna maandaki pale, kuna ni ngome kubwa sana ambayo ni moja ya sehemu muhimu sana ya Donbas yote kwa jumla.
Mhm.
Na ndio maana unakuta pale Zelensky hawezi kukubali kuachia kirahisi rahisi.
Eh.
Pale Marekani hawezi kubali kuachia kirahisi rahisi. Mtakufa, mtakufa, lakini watawaongeza, mtakufa, watawaongeza, mtakufa, watawaongeza wengine. So mwanajeshi anapoingia vitani ni kama mnyama, hawamchukulii mwanajeshi kama binadamu wa kawaida.
Eh. Mhm.
Sasa Mwakilembe, ndio maana unaona wengi na wamepambana sana, wanastahili pongezi na sifa nyingi na kupiga makofi, lakini sio kuigwa, kwa sababu huwezi kuiga mziki wa wale jamaa.
Mm.
Mziki wa wale jamaa kuiga ni ngumu sana, kwa sababu kumbuka Mwakilembe, mwaka mzima wako vitani, bato tu bato, bampa tu bampa, chuma kwa chuma, cheche kwa cheche, hawabandiki hawabandui, mambo ni magumu.
Aha. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba hata wao ni binadamu.
Ah.
Unakumbuka kauli ambayo nimeizungumza mwanzo kama memento, memento homo.
Mm.
Memento homo ni kauli ambayo ulikuwa unaambiwa wanajeshi. Tena anatafutwa mfungwa mmoja Nyampala anayeitwa Oliga ama Oligo. Zamani Warumi na Wagiriki walikuwa na mfungwa ambao wanamwamini ambaye amekaa jela muda mrefu sana, anaitwa Oliga ama Orega ama Oligo. Mfungwa huyo anaenda kumvisha kanali, anamvisha cheo, anamwambia bwana wewe, mbali na kwamba wewe ni mtu mkubwa na cheo kikubwa, ni kanali si nani, lakini anamnong'oneza kwa sauti ambayo wengi wanasikia, anamwambia memento homo, kumbuka wewe ni binadamu na kufa ni lazima.
Mm.
Sasa Mwakilembe, hata wale wengi, na ndio maana mimi mwanzo nikashauri niliposikia mzee wetu anaondoka, mzee Prigozhin, nikasema ni bora aondoke. Sio kama nilikuwa natamani kwamba abaki, no, ama sio kwamba nilikuwa na ihujumu Urusi, hapana, lakini bora aondoke Mwakilembe akapumzike ili waingie watu wengine.
Ah. Mm.
Mbinu hiyo ni mbinu ya kivita inaitwa withdrawing and regrouping. You must pull back your soldiers. Lazima urudi nyuma, ujipange upya. Hauwezi kuwa ni front tu front tu front. Ulio ukiwa na front kila siku kila saa unapoteza wajeshi wengi sana, mzuka pia unaisha.
Mm.
Na ile hatua ambao walichukua makina Shoigu ya kupunguza misaada, kumnyima misaada, mzee wa watu wanalalamika kila siku, jamani, imepanda imeshuka, niongezeni msaada, nipeni risasi, hali ni mbaya, hiyo operation ni nyepesi sana, mungenisaidia ningeshaimaliza mapema sana.
Mhm.
Kwa maana yake Mwakilembe, the delaying of Bakhmut operation ina mara nyingi imekuwa impacted na waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu na baadhi ya makamanda wenyewe wa hapo hapo.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, utamlaumu mzee wetu Prigozhin kwa lipi?
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, kinachoonekana ndio wanaupiga mwingi, wanapambana kule mbele, lakini kama vile hali imepungua kidogo, mlivyosema, hali imepungua, mzuko umekata, wamekuja ndio kumsaidia, lakini hawajampelekea kikosi. Na ndio maana niliwaambia mwanzo watu, mimi simwamini sana Ramzan Kadyrov.
Mhm.
Simwamini sana Ramzan Kadyrov, na siwezi kumwamini hata siku moja.
Kwa nini?
Tunamsikia kama ni chawa Promax wa Urusi, lakini sio mtu sana wa vita.
Mm.
Baba yake alikuwa ni bedui, baba yake alikuwa ni jeuri, baba yake alikuwa ni mtata, mzee Kadyrov mwenyewe.
Mhm. Mm.
Lakini watoto mara nyingi wanakuwa ni dhaifu sana, so weak, so weak and weak.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe akasema, oh, mimi nitapeleka. Kapeleka nini?
Mhm.
Kapeleka nini? Kijana mdogo ana miaka 46, sio na ngapi? Kwa nini asiende na yeye?
Mhm.
Kapeleka nini? Kadyrov, I don't trust the man, Mwakilembe.
Mhm.
Simwamini kabisa. Haya, vikosi watu watapeleka, wangepeleka the Russian Ground Forces, the Red Army, hata jeshi la watu 10,000 tu wakamsaidia, ingeshaisha.
Mhm.
Lakini wamegeuza mpaka wanasema machinjio ya kuwachinjia wapiganaji wa kimataifa wa Wagner, wakati wao wanarudi nyuma. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanafanyika na Russia pia.
Mm.
Ndio ni mtu wetu na anatufia mengi, lakini kuna makosa ambayo yanafanyika.
Mm.
How comes Mwakilembe? Inawezekanaje? Inawezekana vipi katika vita umeambiwa zimebaki kilomita 2, then come and help us, bring the support.
Mm. Mhm.
Yeah, we have just only left 2 kilometers. 2 kilometers you have been left there. Wala ni kwamba huyu jamaa analalamika kwamba we have left only 2 kilometers to finish the game that we started.
Mm.
Eh?
Mm.
Tuleteeni misaada, tuongezeni wanajeshi, tuongezeni risasi na silaha, tupeni sapoti. Only 2 kilometers have left. Let us finish the game that we have started. Lakini Mwakilembe imekuwa ni siasa, amepanda ameshuka, songo bingo.
Mm.
Haya ndo matokeo yake Mwakilembe, wala usihuzunike.
Mm.
Na ndio maana kuna pale Bakhmut by enemies pale Bakhmut kuna usaliti pale Bakhmut. Kuna mmoja kasaliti kambi, kuna mmoja kamsaliti mwenzake.
Mhm. Mm. Mm.
Siwezi kumchukulia kama mzee Prigozhin kama ndio kamsaliti, hapana. Wasaliti ni makamanda wa Urusi, wakina Surovikin, huyo ni msaliti mkubwa, wakina Shoigu ni wasaliti wakubwa, wakina Pushilin kule Donbass wale ni wasaliti wakubwa, wakina Ramzan Kadyrov wote ni wasaliti.
Mm.
Wamemsaliti mzee Prigozhin muda mrefu. Tangu mwaka jana mwezi wa 8 mzee analalamika kwamba we are in need of weapons, we are in need of weapons, tusaidieni sisi tufanye tupambane.
Mm.
Lakini unamwangalia Ruzol mpaka pale kuja kufoka mwezi wa ngapi?
Mm.
Mwezi wa 4, si ndio?
Mhm.
Amekuja kuongea kwa hasira, kwa sauti ya lini, ndio wanakuja sasa natumwa kwamba sasa tunamsupport Surovikin achaguliwa, wao ndio wamesaliti. So the delay of operation of Bakhmut victory, who should be blamed?
Mm.
Russian forces ingekuwa blamed wenyewe. Kwa Mwakilembe pale bado kuna usaliti mkubwa.
Mm.
Wewe jiulize, kilomita 2 Mwakilembe, kilomita 2 kitu gani?
Mhm.
Kilomita 2 nini? Na Zelensky anaongeza vikosi, anaongeza mavikosi. Alipeleka makamanda wapya karibia 14 ile sehemu. Makamanda wapya 14 alipeleka pale. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku ni kwamba akaongeza na vikosi vipya pale. Kwa Mwakilembe pale kuna usaliti. Nani kasalitiwa? Kwa mimi na wewe Mwakilembe tujiulize, nani kasalitiwa pale Bakhmut?
Mhm. Mm. Mm.
Nani ambaye amesalitiwa? Mchawi ni nani pale Bakhmut? Sio, umeelewa?
Mhm.
Ndio tulikuwa tunazungumza Mwakilembe kama jamani, hii hali sio nzuri.
Mm.
Makosa vitani yasiwe mengi. Mimi nilizungumza, tulijadili hapa, nikawaambia matokeo yake ni makubwa sana.
Mhm. Mm.
Wakati wanasema oh, huyu bwana tarehe 9, lakini nilikuwa na wasiwasi kwamba operation Bakhmut haiwezi kuisha tarehe 9.
Mm.
Nilivyoambia bado masaa 48, hata leo Mwakilembe nimewaambia bado si masaa 48, Bakhmut inaisha. Bado mimi nina wasiwasi.
Mm. Mm.
Mwakilembe yangu mimi ni hayo.
Mimi nakushukuru bwana.
Mengine ni mengineyo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi.
Mm.
Wa Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu.
Mm.
Vita havina macho katika ukuu wa Mwafrika. Acha manyang'ao wamalizane.
Mhm.
Acha manyang'ao wafanye Mwakilembe wamalizane.
Tumalizane.
Mimi ni nani leo? Sina nguvu ya kusimamisha vita.
Mm.
Ningetamani sana vita vingeisha jana au juzi, lakini vita vinaendelea.
Ah.
Kuacha manyang'ao wamalizane.
Mhm. Nakushukuru bwana.
Asante sana.
Ah.